Katika gazeti la Mzalendo asubuhi hii ya leo linaandika kwamba waziri Kenya afariki, Uhuru amteua kaimu. Habari hiyo kwa undani unaipata katika ukurasa wa 3. Kuna habari pia inasema waliotoroka Kibiti wauawa Mwanza, wakutwa na sare za kijeshi, silaha za kivita. Habari hiyo msikilizaji, mtazamaji, unaipata katika ukurasa wa 4. Lakini pia kuna habari inasema zengwe laibuka mgodi wa GGM. Habari hii ipo katika ukurasa wa kwanza huku ikiendelea katika ukurasa wa pili. Habari picha inamwonyesha Waziri Mkuu Kassim Majaliwa na mkuu wa wilaya ya Ilala Sofia Mjema alipowasili katika mitambo ya kufua umeme wa gesi asilia Kinyerezi 2 jijini Dar es Salaam. Majaliwa aridhishwa kasi mradi wa Kinyerezi. Ni katika gazeti la Mzalendo. Na gazeti la Mwananchi katika ukurasa wa mbele kabisa linaandika mikoba inavyowapa ulemavu wanawake. Habari hiyo unaipata katika ukurasa wa 15. Lakini katika ukurasa wa 5, Mdee viongozi wa Chadema Chato bado wang'ang'aniwa. Majeruhi wa Lucky Vincent watarejea nchini mwezi ujao. Habari hiyo ni katika ukurasa wa 3. Lakini habari kubwa katika gazeti hili la Mwananchi inasema Pinda JK huwaambii kitu kwenye kilimo. Mwingine auawa Kibiti, Sirro azima maandamano, ni moja pia kati ya habari ambayo inapatikana katika gazeti la Mwananchi. Na habari picha inaonyesha polisi wakamata silaha za kivita wakiua 6 Mwanza, wananchi wakibomoa nyumba inayodaiwa kuwa maficho ya majambazi katika mtaa wa Fumagila jijini Mwanza hiyo jana. Majaliwa awatwisha zigo la umeme makatibu watatu. Ni habari hizo msikilizaji katika gazeti la Mwananchi. Gazeti Mtanzania kuna habari inasema watasalimika baadhi ya waliopata mgao kutoka kwa Rugemalila. Habari hiyo ni katika ukurasa wa 4. Polisi Mwanza waua 6 wanaodaiwa kuua Kibiti, ni habari ambayo inapatikana katika ukurasa wa 5. Lakini pia kuna habari inasema DC Kinondoni ajivua sakata la Mdee polisi. Habari hii ni katika ukurasa wa kwanza ikiendelea katika ukurasa wa 3. Ni gazeti la Mtanzania. Gazeti Habari Leo, wauaji 6 Kibiti wauawa Mwanza. Habari hii inapatikana katika ukurasa wa kwanza huku ikiendelea katika ukurasa wa pili. Bwana Mapesa awakaba koo vigogo wastaafu. Pia habari hii ipo katika ukurasa wa kwanza ikiendelea katika ukurasa wa pili. Ukatili maiti ndugu wa waziri kuibua madudu zaidi. Habari hii pia msikilizaji ni katika ukurasa wa kwanza wa gazeti hili la Habari Leo, ikiendelea katika ukurasa wa pili. Gazeti la Citizen lenyewe linaandika hapa, Tanzania yasema hatuwezi kupoteza zao la AGOA. Ni gazeti la Citizen ambapo habari hiyo inapatikana katika ukurasa wa kwanza ikiendelea katika ukurasa wa pili. Na hivi sasa msikilizaji, tuangazie yale ambayo yameandikwa katika kurasa za nyuma, habari za michezo. Katika gazeti la Dimba linasema Lionel Messi aikimbia jela Hispania, Costa bado hakijaeleweka darajani. Mjiandae, mnasema Lukaku hajawahi kuifunga miamba 6 EPL. Ni habari pia inapatikana katika ukurasa wa mwisho gazeti la Dimba. Pia katika gazeti la Dimba ukurasa wa mbele kabisa inaonyesha picha ndiyo limeanza, ajibu afumua kikosi Jangwani kuanza titi ndani ya saa 24. Kuna habari pia inasema Simba Sports Club yampeleka Niyonzima South. Injini ya Lesotho anasa radi za Yanga. Ni gazeti la Dimba mtazamaji. Lakini tukiangalia gazeti la Sports Leo linaandika ya kwamba Simba Yamuita Niyonzima Fasta Dar es Salaam. Patam Yanga Mo Ibrahim Simba Boso ni habari hizi katika gazeti la Sports Leo. Pia katika gazeti hili kuna habari inasema dalili 10 kuwa mpenzi wako ili aweze kuwa na utulivu kabisa. Malinzi akatwa sita wapeta uraisi TFF ni habari ambayo inapatikana katika ukurasa wa pili wa gazeti la Sports Leo. Msuli wa Man United kwa Lukaku balaa tupu. Gazeti la The Citizen katika ukurasa wake wa nyuma katika habari za michezo nasema madereva wa magari wayatemea mate mashindano ya magari huko Tanga. Na Habari Leo katika habari za michezo zinaandika kwamba Taifa Stars ya tatu COSAFA, kupanda na kushuka kwa Lionel Messi. Habari hiyo inapatikana katika ukurasa wa 29. Vile vile kuna habari inasema mhariri Habari Leo atetea kiti TWFA. Ni gazeti la Habari Leo. Gazeti la Mtanzania linaandika hapa pacha wa Kamusoka amfuata Lwandamina. Vile vile Defao, picha za Bradley Lowell zinanitesa, asema Defao. Ni habari hizo katika ukurasa wa nyuma katika gazeti la Mtanzania. Na katika gazeti la Mwananchi kuna habari inasema kwamba kocha Taifa Stars ajipanga kwa Rwanda. Pia kuna habari inasema msafara wa Everton kuwa na watu 80 da wamekatwa. Ni wagombea 13 wa uchaguzi mkuu wa TFF baada ya majina yao kuonekana kuwa na kasoro. Ni gazeti la Mwananchi katika habari za michezo. Mzalendo linaandika hapa Ajib asema nitaweka rekodi Yanga. Kocha Twiga Stars awasilisha program TFF, kapumzike mtoto Bradley Lowell. Lakini pia kuna habari inasema Asise anapoangukia klabu ya Renard Njohel. Mtazamaji wa TBC1, ni habari hizo ambazo zimeandikwa katika magazeti yaliyotufikia hapa asubuhi hii ya leo. Kwako.